The event, kazi yetu kubwa ni kukuletea kile kinachoendelea kupitia ZamaradiTV, na of course tuko na Sister Irene, moja ya masista ambao wana keep low sana, wana stay so cool. So far tujui ni kitu gani, lakini leo tumekutana naye hapa, tutazungumza story kuhusiana na yeye kiujumla, lakini pia kile kilichomleta hapa. Mambo sister?
Poa, vipi?
Kwanza umependeza sana.
Asante sana.
Shida ni nini sister? Hatujakuona muda mrefu ukifanya kazi zako kwa maana sanaa ambayo watu wamekuwa wanakujua na wanakuona unafanya vile vitu. Ukimya wako shida hasa ni nini? Ni labda utuambie hapa leo exclusively.
Hakuna shida.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba kama unavyoona mwaka mpya umeanza, ndoto zinakuwa nyingi, watu wanakuwa na mambo mengi ambayo wamejipanga kufanya.
Yes.
So niko under construction.
Yeah.
Yes.
Ni 2019 kurudi nyuma umekuwa busy sana na familia, pengine maybe kuwa na familia close up ndo kitu ambacho kinafanya usishindwe sasa kuwapa mashabiki zako kile kitu ambacho wanastahili.
Hapana, ilikuwa ni mwaka wa kujipanga.
Yeah.
Kama ambavyo unaona soko la filamu za kibongo ambayo ndio kazi yangu kuu lilikuwa limeyumba sana, ya.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wamegeukia katika series. Na ukiangalia hatuna uzoefu huo sana na ndio tunachipukia.
Yeah.
Nimefanya kazi mbili tatu, lakini mwisho wa siku nikaona haitoshi, kuna haja ya kufanya nyingine nyingi zaidi za kwangu mimi binafsi. So nikaona ni labor kidogo kwa ajili ya kufanya kazi
Yeah.
ya kujipanga ili niweze kuwapa mashabiki wangu kitu ambacho wanakihitaji, kwa sababu nilikuwa ninahisi kama ni samaki mkubwa sana, alafu niko katika a small pond, bwawa dogo sana.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, actually sasa hivi watu wengi wanaibukia kufanya zaidi series. Pengine hii inatokana na kwamba series maybe zinalipa sana ama uwekezaji kwenye series umekuwa mkubwa kuliko hizi movies za kawaida ambazo watu wengi mlikuwa mnazifanya before.
Of course series zinalipa sana kuliko filamu. Ukiangalia part 1 na part 2 ni sawa sana na series karibia season nzima.
Yeah.
So series zinalipa vizuri.
Ndio.
Yes.
Kitu gani ambacho sasa hivi unakiona kwenye Bongo Movie kina miss kwa muda wote ambao umekaa under construction ukiwa unajipanga, ambacho unafikiri kwamba sasa hivi IrenePaul nikija nitakuja kukifix kwa ujumla na vitu kama hivyo?
Creativity.
Yeah?
Creativity katika kazi zetu za kifilamu ambazo tunafanya za kila siku, ambayo ni kitu ambacho kimekuwa hakipo na bado hakipo mpaka dakika hii. So bado nina hamu ya kutoa kile kitu ambacho nimepewa. Naamini kwamba nina karama kubwa sana ninapokuja katika filamu za Kitanzania, ya?
Ndio.
So nina hamu ya kuonyesha zaidi ya ambavyo watu wameniona.
Wanasema swala zima la filamu huwa linawapa watu opportunity tofauti. Steve Nyerere ametangaza vita kule Iringa na anataka kuchukua jimbo. Comment yako ni nini kuhusiana na maamuzi yale ya Steve na zile vurumashi ambazo zilitokea hapa kati kuhusiana na uamuzi wa Steve akiwa ni mmoja wa wasanii wa Bongo Movie kuamua kwenda kuingia sasa rasmi kwenye siasa, pengine hii wewe umeipokeaje wewe kama wewe?
Sidhani kama ni msanii wa kwanza, sio Tanzania peke yake, hata nchi za nje katika kuingia katika mambo ya siasa.
Yeah. Ndio.
Ya Nigeria kuna watu wameingia katika mambo ya siasa, hata California watu wameingia katika mambo ya kisiasa, ya.
Exactly.
So I think it's something ambayo ni normal, ni kitu cha kawaida, na naamini kwamba filamu ni kama platform ya kumtoa mtu katika sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Unapopata nafasi ama platform ni juu yako ya jinsi utakavyoitumia.
Ndio.
Mwingine akitaka kuwa mwanamitindo, mwingine akitaka kuwa mchezaji, mwingine akitaka kuwa mwimbaji, mwingine vyovyote vile utakavyoitumia. Na ndio hivyo, ametumia fursa, ameona anafaa katika siasa, basi ameitumia.
Kwa hiyo kwako imekaa poa.
It's dope.
Na wewe maybe una wazo lolote la kufanya kile kitu ambacho Steve amekifanya pengine?
Kama siasa, naamini kwamba siasa ni kutumikia jamii.
Yeah. Yes.
So mimi kutumikia jamii lazima nitatumikia jamii. Siwezi nikajifunga kwamba itakuwa ni siasa directly, lakini ndio nina imani kwamba huko mbeleni nitakuwa sehemu moja nzuri ya kutumikia jamii.
Sisi tunaamini kwenye safari ya mafanikio kuna mtu anakushika njia na unaanza safari yako ya kusuccess. Sister Irene, kwa mara ya kwanza ama sio mara ya kwanza, lakini tunataka watu waweke clear 2020 ni mtu gani ambaye alikushika mkono akakuonesha njia ya success ambayo sasa hivi unaipata, unafahamika, una heshima zako na una stay out of those shit ambazo maybe zina wengine wanazifanya na vitu kama hivyo. Waambie watazamaji wako na mashabiki zako ambao wanakutazama live kupitia ZamaradiTV.
Ni watu wengi sana, siwezi nikamtaja mmoja mmoja, starting with my family, yeah, my biological family, mama yangu, baba yangu ambaye ni kama mlezi wangu, marafiki pia wengi sana ambao siwezi nikamtaja mmoja mmoja, lakini wanajijua, ambao walishanisaidia kwa njia moja ama nyingine mimi kufika hapa nilipo.
Yeah. Yeah.
Mume wangu pia is my number one supporter, kwa sababu kabla sijawa IrenePaul, kabla sijaanza filamu yeye alikuwepo, yeah.
Oh.
Nimeanza safari mpaka nika
Hiyo ni ingine. Kwa hiyo kumbe husband alikuwepo before kabla hata hajamjua Irene ni nani.
Yes.
Is that the reason ya wewe kuto kumweka wazi?
Hapana, hapana.
Kwa mfano, rafiki yako akakutana na shemeji katika mazingira fulani, asijue kama huyu ni shemeji, akamletea mitego shemeji akanasa. Hii ufikiri kwamba inaweza ikaleta side effect ya kile ambacho unakifanya?
Sidhani kama ninafikiria hivyo kwa sababu shemeji sio mtu ambaye nimemvalisha mask.
Yeah.
Umenielewa? Ni mtu ambaye yuko katika jamii. Akitoka jirani anamuona, akienda benki mwenye benki anamuona, akienda kucheza kocha anamuona, umenielewa?
Anamuona.
Kwa hivyo wale ambao wako katika mazingira yetu wanatuona kila siku.
Exactly.
Yes.
Kwa kumalizia, leo umekuja hapa kwa Lulu Diva kwenye usiku wa Foursome, the Foursome extended playlist yake. Comment yako moja, na naamini mpaka umetoka nyumbani umefika hapa kuna kitu unakitarajia. Hemo waambie watazamaji wa ZamaradiTV ni kitu gani ambacho unakitarajia kwenye ile extended playlist ambayo Lulu Diva leo ametukutanisha sisi wote hapa.
Kwanza kabisa app kwa nyimbo 4 sijawahi kuona.
Yeah.
Yeah. Na 2020 ndio msanii wa kwanza ambaye nimemuona ameanza kwa mapinduzi makubwa pia, ni kati ya wasanii ambao wameanza kwa mapinduzi makubwa sana.
Yes.
Na kama wanavyosema, I'm expecting her to be the Wonder Women ambayo jamii inamtegemea.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Thanks you for your time.
Thank you.
Anaitwa Sister Irene, moja ya waigizaji wenye heshima kubwa sana, wanaishi maisha yao very low key, na hii pengine ndio inawapa heshima zaidi ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Hii ni The Event, kaa hapa kwa ajili ya kupata exclusives nyingi ambazo zinatokea hapa na watu mbalimbali ambao wanakuja hapa.